Tuambie, mmetoka Mwanza kule baada ya kupata matokeo mazuri, pengine sasa mnakwenda kukutana na Mtibwa Sugar, mnatazamaje mechi hizo zinazokuja ikiwemo hiyo ya Mtibwa?
Tazamani nini sijui. Tazamani ya Mtibwa.
Unajiandaaje na mechi hiyo? Preparation.
Bon, preparation itakuwa sawa kawaida ile tunafanya kila mechi. Donc leo tunarudia, mnajua tunacheza mechi tatu kushiku saba. Siku 7 tunacheza mechi tatu. Iko mingi sana. Jana tunacheza na Sugar, yeye anacheza tarehe 3, alipumzika siku 8. Siku 8 anapumzika, ila sie siku 7 tunacheza mechi tatu. Mtwara tunacheza hapa na Africa Lions na jana tunacheza na Mtibwa. Donc problem sasa inakuwa ni recuperation, yafaa wachezaji wapumzike, wakuwe na capacity ya kuweza kuendelea vizuri. Donc hapa tuna siku 6, donc tutajiandaa kesho, wachezaji wanapumzika, kesho kutwa wanapumzika. Tarehe 8 Jumatatu tunaenda Morogoro, tunaanza mazoezi kwa kutayarisha machi ya nani ya Mtibwa.
Ligi yenyewe kwa ujumla, anazungumzaje ushindani?
Ligi haiendelee vizuri, mwewe mwenyewe unajionea sababu gani? Sie kuna matimu inakuwa na mechi 5 6 wamalize. Kuna timu ingine na mechi 10, 12, 15, 16. Bo, naona kama ile inaonesha kabisa kama ligi haiendeshi vizuri. Haiendeshi vizuri sababu gani? Mnaweza kucheza na timu yenye kuna mechi 16. 16. Sijui namna gani mnaweza kucheza mechi 16 kwa mwezi moja na nusu. Donc inaonekana kama mechi hata Barcelona hawezi cheza, haiwezekani. Donc inaonekana kama itakuwa mechi ingine, itakuwa vitu ya kusikilizana. Ile ni lazima, lazima. Jua hauwezi cheza mechi 16 kwa mwezi moja na nusu. Ukakamata 16 inabakia siku 40 na sijui na ngapi. Wile wanatia division. Inakupatia siku 2 na nusu kwa kucheza, kwa kumaliza mechi yote. Sasa siku 2 na nusu hata Real Barcelona haiwezekani. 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 Hawezi, haiwezi. Sasa itaonesha kama kutakuwa vitu itafanyika, ile mimi naita kila mara vitu ya ovyo.
Lakini wewe unaendelea kushinda mechi zako ili uweze kuweka
Mitaendelea kushinda mechi yangu, mitaendelea kupigana, tutaendelea kutafuta namna kuwina mechi yetu ile itatokea.
mahesabu ya mwisho.
Hesabu ya mwisho siwezi tena hesabia. Nesha hesabia mkichwa yangu inamalizikana. Inamalizikana. Juu najua mambo gisi itapatikana, nesha jua. Nesha jua.
Tukiachana na ligi kuu, mwalimu, wewe unatokea Kongo kule, Simba na TP Mazembe, vipi unaonaje huu mchezo?
Ndio. Yeah.
Unaufikiria vipi? Na Mazembe wanapokuwa nyumbani wanakuwa na hali gani?
Bo, unajua mpia haina hesabu, mpia iko asema hesabu unatia moja ukaongeza moja na kupatia mbili. Okay? Mpia sio hesabu. Mazembe ni timu kubwa, Simba ni timu kubwa. Me ila unajua kuna kipindi yenye Mazembe mwaka jana alifanya draw Angola. Alifanya draw Angola, akafika nyumbani Angola akamtoa. Akamtoa. Na siku ile Mazembe alikosa penalti mbili. Walishindwa penalti mbili, wakafanya draw, Angola akamtoa. Na mechi ya hii ya keshkutwa nadhani kama Mazembe aliwaza. Meme coach hapo tulisumulia na coach juu ya akaniambia walipata nani, sijui mkiswahili kisi wanasema, walipata mafundisho kufuatana na ile mechi ya Angola. Unasikia? Akaniambia kama itakuwa tofauti na mechi hii. Bon, Simba naye ana bahati yake pia, hauwezi kujua kitu itapitikana. Mkichwa unaweza kuwaza si tutafanya hivi, me uwanjani mambo mengine yanatokea, mambo mengine yanapita. Simba naye ana bahati, anaweza akacheza vizuri. Me problem ya Simba nyi wote mnajua ni psikolojia. Wakati wanatoka nje, wachezaji yuko tofauti na kisi wanacheza nyumbani. Wanacheza nyumbani. Nadhani kama avantage iko ya nani, ya TP Mazembe juu wanajua kama itakuwa ile wanaita tremblement de terre. Ya nini? Tremblement de terre wanaita hii nani, kama manyumba inatingizika, udongo unatingizika. Mkifaransa wanaita tremblement de terre. Na TP Mazembe kwa Simba kumtoa nyumbani itakuwa tremblement de terre. Itakuwa kitu moja ya ajabu sana, ya kushangaza sana kule Lubumbashi.
Kushangaza.
Na ile njoo nadhani itakuwa ngumu sana, itakuwa ngumu sana kwa watu wa TP Mazembe kuitika kutolewa na Simba nyumbani.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.